Of getting birth.
Kuna kitu kinazaliwa, kuna kitu kinazaliwa, kuna kitu kinazaliwa kwa jina la Yesu.
There is something, there is something get born. There is something get born. In Jesus' name.
Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako ya kuzaa kitu kwa ajili ya ufalme wako, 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 kwa ajili ya ufalme wako.
God, living God, living God, release your power. Release your power of getting for your king, for your kingdom, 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 for your kingdom.
Usinyamaze, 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 usinyamaze.
Do not keep on praying. Continue praying. Continue praying. Continue praying. Continue praying. Continue praying.
Kuna viwango vipya, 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 kuna viwango vipya.
There are new levels. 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 There are new levels.
Utukufu wa Bwana uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko hapa.
The glory of God, it is here. It is here. The presence of God is here.
Mungu asikupite, Mungu asikupite, Mungu asikupite.
May God not pass you. May not God pass you.
Mwambie Mungu usinipite, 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 mwambie Mungu usinipite.
Tell God not. Tell God do not pass me by. Don't pass me, God. Don't pass me, God. Don't pass me, God. Tell God, don't pass me, God.
Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, nguvu za Mungu zinaachiliwa kama mafuriko, kama mafuriko, kama mafuriko, kama mafuriko.
The heaven are open. The heaven are open. The power of God are released as a flood, as a floods, as a floods, as a floods.
Kiwango cha mafuriko, kiwango cha mafuriko, kiwango cha mafuriko.
The level of floods, the level of floods, the flood level.
Mwambie Mungu usinipite, mwambie Mungu usinipite.
Tell God, don't pass me. Tell God, don't pass me.
Hatima yako, hatima yako, hatima yako, hatima yako, hatima yako inatokea, inatokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
My destiny, your destiny, your destiny, your destiny, your destiny. It is happening. It is happening. In Jesus' name. In Jesus' name.
Hatima yako, hatima yako, hatima yako inatokea, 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 Kuna jambo linatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea.
Your destiny, your destiny, your destiny. Is happening. Is happening. Is happening. Is happening. Is happening. Is happening. There is something happening. There is something happening. There is something happening.
Hatima yako, hatima yako, hatima yako, hatima yako, hatima yako, hatima yako, hatima yako inatokea, inatokea, inatokea.
Your destiny. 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 It is happening. It is happening. It is happening.
Kuna kitu kikubwa kipo ndani yako, kuna kitu kikubwa kinatokea ndani yako, kuna kitu, kuna kitu.
There is a greater thing in you. There is a greater thing. It is happening in you. There is a something. There is something.
Hatima yako, hatima yako itokee.
Your destiny. Your destiny. Receive it.
Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai aangalie hatima, hatima, hatima ya wito wako, hatima ya wito wako, hatima ya wito wako, ya wito wako, ya wito wako, ya wito wako.
Living God. Living God. Living God. Let him see your destiny. Destiny. Destiny of your career. Destiny of your call. Destiny of your career. Of your call. Of your call. Of your call.
Hebu njoo hapa, hebu simama mwanamke,
Stand up by your own feet.
simama, simama.
Stand up.
Mungu aliweka msingi mkubwa kwa huyu mama.
God has given us, provided a heavy load in this mama.
Mungu aliponiita
By the time God called me in this ministry,
katika huduma yangu, huyu alimuita pia.
God called her as well.
Mungu aliniambia huyu ni sehemu kati ya timu aliyonipa kwa majira hayo,
God told me, this is a part of the team member who have been given for that particular season.
lakini vita ilimzuia, vita ilimzuia, vita ilimzuia, vita ilimzuia.
But the battle blocked her. The battle blocked her. The battle blocked her. The battle blocked her.
Sikia mwanamke, bado Mungu yupo, bado Mungu yupo, bado kuna kusudi kubwa la Mungu ndani yako, kubwa la Mungu ndani yako.
Listen, woman. God is still there. God is still there. Still there is a purpose. The greater purpose in you, of God in you.
Haijalishi umepita wapi, haijalishi umepita wapi, hatima, hatima, hatima bado ipo, bado ipo, hatima bado ipo mahali ulipo, mahali ulipo, hatima yako bado ipo.
No matter where you have passed, no matter where you have passed, the destiny, destiny, destiny still is there. It is still there. Your destiny is still there. Where you are, where you are, your destiny, it is still there.
Tegemeze mbele za Bwana, Roho Mtakatifu,
Lift her unto God.
hatima,
The destiny, Holy Spirit, destiny, destiny.
hatima. Anaitwa nani? Anaitwa nani huyu mama jina lake? Bwana Yesu.
Lord Jesus, the destiny of Sarah, destiny of Sarah, it is still there.
Hatima ya Sara, hatima ya Sara bado ipo, bado ipo.
It is still there.
Miungu hamwezi kuzuia,
Gods, you can't block her.
mizimu hamwezi kuzuia.
Ghosts, you can't limit.
Hatima ya Sara bado ipo, bado ipo, bado ipo, bado ipo, bado ipo, bado ipo.
The Sarah's destiny, it is still there. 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 It is still there.
Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliyemwita kwa ajili ya ufalme wako, na ufalme wako unasubiri hatima ya Sara.
Holy Spirit, you are God. You are God. You called her for your kingdom. And your kingdom, it is waiting the destiny of the Sarah's destiny.
Roho Mtakatifu azaliwe.
Holy Spirit, let her get born.
Yule Sara uliyemkusudia kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, ulimweka Sara, ulimweka Sara, ulimtenga toka tumboni
That Sarah who you aimed before the base of the world to be placed, you placed the Sarah. You placed the Sarah. You separated her. See, in her mama's womb.
la mama yake, ulimtakasa, ukamtenga kuwa ni chombo
In her mama's womb. You sanctified her and separated her that to be a tool, the special tool.
kiteule. Sara, pokea hatima, pokea hatima, pokea hatima, pokea hatima ya wito wa Mungu ndani ya ufalme.
Sarah, receive the destiny. Receive your destiny. Receive your destiny. Receive your destiny of the calling of God in the kingdom.
Umeitwa kwa ajili ya ufalme, hukuitwa kwa ajili ya dini, hukuitwa kwa ajili ya dini, umeitwa kwa ajili ya ufalme, ufalme wa Mungu.
You were called for the kingdom. You are not called not for the religion. You are not called for the religion. You are called for the kingdom, the kingdom of God.
Mfuatilie Sara, mfuatilie Sara, mfuatilie Sara.
Follow Sarah. Follow Sarah. Make a fall upon Sarah.
Ule upako uliokusudia ndani ya wito uachilie ndani yake, asiwepo kuzuia njiani, asiwepo kuzuia njiani, maana wamesema wamngojeo Bwana
That anointing which you aimed within the call, release it in her. May not anybody limit. May not anybody come across. Because I've said that those who await the Lord, they'll get the new strength.
watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya.
They'll get the new strength. They'll get the new strength.
Sara, jiandae,
Sarah, prepare yourself.
unakwenda kupokea nguvu mpya,
You are going to receive the new power.
unakwenda kupokea nguvu mpya.
You are going to receive the new power.
Roho Mtakatifu, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya ndani ya Sara.
Holy Spirit, new power, new power, new power, new power, new power, new power, new power in Sarah.
Roho Mtakatifu, kiwango cha utukufu,
Holy Spirit, the level of the glory, glory of the level of the glory, the glory level, glory level.
kiwango cha utukufu, kiwango cha utukufu, kiwango cha utukufu ulimchilia Isaya mara ya pili, akaona utukufu wako, ukamtuma kwa mara ya pili.
You came on her, you came on Isaiah second time, and he saw your glory, and you sent second time.
Mjilie Sara saa hii,
Come on Sarah once, come on Sarah now.
mjilie Sara saa hii.
Come on Sarah now.
Huo upako unaoachilia ndani yake
That anointing which you release in her, do not let her.
usimwachie, usimwachie huo upako mpaka ujenge kilichokusudiwa ndani yake.
Do not let her. That anointing, until it builds what has been targeted in her.
Hata akitoka hapa, hiyo nguvu itembee na yeye.
No matter once she quits here, may that power go with her.
Hata akiwa nyumbani, hiyo nguvu itembee na yeye, hiyo nguvu itembee na yeye.
Even if she's at home, may that power go with her. That power go with her.
Huo utukufu wako umfunike, umwatamie.
That glory may cover her. May it cover her.
Mungu ulimtokea Isaya,
The God who emerged to Isaiah, emerged to Sarah.
mtokee Sara, tokee Sara, tokee Sara.
Come to Sarah as well. Come now to Sarah.
Macho yake uyafungue, ufungue macho yake, auone utukufu wako, auone utukufu wako.
Her eyes, open her eyes. Open her eyes. So she can see your glory. So she can see your glory.
Macho yaliyofungwa yakafunguke kwa jina la Yesu.
The closed eyes, so as they get open. In Jesus' Name, so as she'll see the glory of the Lord.
Akauona utukufu wa Mungu, akauona utukufu wa Mungu.
So as they see the glory of God.
Muinueni tena, muinueni tena.
Raise her once more.
Kuna kitu kikubwa kwa huyu mtu.
There is a greater thing in this person.
Miungu imemzuia,
Gods have limited her.
miungu imemzuia,
The gods have limited her.
miungu imemzuia.
Gods have limited her.
Lakini safari hii lazima Sara aende hatua nyingine,
But this time, Sarah must go to the other step.
lazima Sara aende hatua nyingine,
Sarah must step ahead.
lazima aende hatua nyingine, lazima aende hatua nyingine.
Sarah must step ahead. She must step ahead.
Maisha yako uliodhulumiwa,
Your life, which were stolen, those years, the eaten years with animals, the tunutu and parare and other,
hiyo miaka iliyoliwa na nzige, tunutu, parare na madumadu, hiyo miaka yako inarudi.
those years, they come back.
Mwaka huu Mungu akutembelee, Mungu akutembelee, Mungu akutembelee, Mungu akutembelee, Mungu akutembelee.
This year, may God visit you. May God visit you. May God visit you. May God visit you. May God visit you.
Hiyo huduma inayozuiwa na kazi na kazi na kazi, Mungu aliye hai ulipomtembelea Gideoni alisema, nitafanyaje huduma yako?
That ministry which is attacked with job, with job, with job, living God wants to visit her. Gideon said that how can I save you?
Maana ni maskini, maana ni maskini.
Because I am poor. Because I am poor.
Ukamwambia, nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe.
Then you told him that I'll be with you. I'll be with you.
Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa huduma ulioweka ndani yake, uwe pamoja na Sara,
Living God, in Jesus' name, for the ministry which you put in her, let you be together with Sarah.
uwe pamoja na Sara.
Be with Sarah closely.
Bariki mikono yake, bariki mikono yake, bariki mikono yake.
Bless her hands. Bless her hands. Bless her hands.
Hii mikono iliyobeba hasara,
These hands has carried loss, which has carried loss.
iliyobeba hasara, itakasike, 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 itakasike.
Let them be cleanly. Let them be cleanly. Be cleanly. Be cleanly.
Weka mikono yake pamoja, itakasike.
Put her hands together.
Hii mikono itakasike, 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 itakasike kwa kiwango cha huduma Mungu aliyokupa, ukatembea na baraka kwa kiwango hicho hicho.
These hands, be cleanly. Let them be cleanly. Let them be cleanly. Let them be cleanly. To the level of the ministry God has given you, and walk with the blessings to the same level.
Mungu aliyemtembelea Gideoni alimbariki na huduma yake
The God who visited Gideon, he blessed him. And his ministry, it reached where it was supposed to reach.
ilifika ilipotakiwa ifike. Mungu akujilie kama Gideoni, kama Gideoni.
God, may God come to you as the way Gideon, as Gideon.
Hebu nakumbuka, huyu ni mzaliwa wa kwanza huduma yetu.
Maybe
Huduma ya kwanza kubwa tulifanya nyumbani kwao,
the first ministry, the first service done in this ministry, it was done to her home.
tulifanya nyumbani kwao. Tulimwona Mungu kwa utukufu mkubwa, na kwenye familia yao Mungu alisema nasi,
We saw God with a great glory, and within her family, God has spoken to us that he has given us a great ministry, the greater ministry
ametupa huduma kubwa, huduma kubwa ya kufungua makuhani.
of releasing the servants of God.
Mungu kumbuka, kumbuka ulisema nasi ndani ya familia yao,
God, remember, remember, you said you spoken to us within the Sarah's family, in their land, you spoken to us through the ministry you have given us.
kwenye ile ardhi yao ulisema nasi. Je, huduma uliotupa, msimu mpya ulianza kwenye ardhi yao.
The new season started on the Sarah's land.
Bariki ile ardhi, bariki ile ardhi, bariki ile ardhi, bariki ile ardhi ambayo ulitumia kusema nasi.
Bless that land, Lord. Bless that land. Bless that land. Bless that land which you used to speak to us.
Usimpite huyu mama, usimsahau huyu mama, usisahau familia yao,
Do not pass her by. Do not forget this mama. Do not forget her family.
usisahau ule ukoo.
Do not forget her clan.
Kwenye ile ardhi ulisema nasi, na tuko hapa, umetufikisha hapa.
In that land, you spoken to us, and we are here. You have reached us here.
Neno lako La msimu mpya wa huduma yetu ulisema kwenye ile ardhi.
Your word of the new season of our ministry, you spoken In such particular land.
Mungu ametubariki.
God, you have blessed us.
Bariki huyu mama, Bariki huyu mama, Bariki huyu mama, Bariki mikono yake, Bariki mikono yake, Afanyike baraka, Watu wengine waje kwenye nyumba yake
Bless this woman. Bless this woman. Bless this woman. Bless her hands. Bless her hands. So as she becomes a blessing. And other people and come, let them come to her house and get blessed through this woman's hands.
na kubarikiwa kupitia mikono ya mama huyu. Mfundishe jinsi ya kupata faida Kwa jina la Yesu.
Teach her on how to get a profit. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu.
Shout to the Lord.
Basi unaweza ukarudi taratibu kwenye nafasi.